Wana ukuu wa Mwafrika, Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa na yeye ya kwake leo kwa kauli aliyoitoa, na kauli hii ningependa sana tuweze kuisikiliza hotuba yake aliyohutubia, lakini sasa ametumia lugha ya kwao, kwa hiyo hatuwezi kusikia. Ingekuwa ya Kiingereza ningesema tuiachie kidogo, lakini hapa mimi nitaitafsiri. Usiniulize kwani wewe unajua Kirundi? Wewe usiniulize, lakini ndivyo hivyo. Kwa alichokiongea amesema kuwa ili kutokana na mgogoro sasa unaoendelea hapo Kongo, ambapo mzee Paul Kagame amekuwa akishutumiwa sana na watu wengi kuwa yeye ndio anafadhili au analifadhili ili kundi la M23 ambalo limesababisha maafa makubwa sana hapo katika taifa la Kongo. Habari ni nyingi, lakini bado tunaendelea kukava na kuwaletea taarifa kwa kadiri ambavyo taarifa zinaenda. Kwa kutokana na hiki ambacho amekuwa mzee Paul Kagame akilaumiwa na Paul Kagame mwenyewe pamoja na serikali ya Rwanda imekuwa ikikataa kuwa wao hawawafadhili au hawafadhili hili kundi la M23 ambalo linasababisha sasa amani inakosekana hapo ndani ya taifa hili, taifa la Kongo, hasa hususani Kongo Mashariki, Eastern Congo, ambako kuna utajiri wa cobalt, kuna utajiri wa coltan na mambo kadha wa kadha. Hayo nitakuja kuyaeleza baadaye kidogo. Lakini rais hapa Ndayishimiye, Evariste Ndayishimiye amesema Paul Kagame anahitaji kuchukuliwa hatua za haraka mno kumsimamisha, kwa sababu vinginevyo kutakuwa ni matatizo makubwa kama asiposimamishwa kwa haraka. Sio kauli ya kwangu mimi Isaya Benson Mwakilembe, ni kauli ya rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye, kijana wa mzee wetu aliyetangulia mbele za haki Pierre Nkurunziza wa pale Burundi. Kwa hiyo ndicho alichokiongea, kwa sababu ameongea mambo kadha wa kadha katika hii hotuba yake. Amesema Umoja wa Mataifa uko na unaangalia tu mambo yanayoendelea, hawawezi kuingia kwenye hatua ama kuchukua hatua kwa ajili ya kudhibiti hiki kinachoendelea katika taifa la Kongo, hususan sasa akiwa anamaanisha kuwa Umoja wa Mataifa unatakiwa kuingilia na kudhibiti, amini kumzuia Paul Kagame asiendelee kuwafadhili hawa M23. Na katika jambo moja lililoliongea akasema kuwa kwa sababu M23 walikuwa wako tayari kuingia kwenye meza ya mazungumzo, lakini wakati siku zinakaribia ili tuingie kwenye meza ya mazungumzo, tayari M23 wakashika silaha wakaenda kupambana. Kwao akalaumu kwamba lazima kuna mtu ambaye yuko nyuma ya, na huyo mtu akamtaja rais wa Rwanda mzee Paul Kagame. Lakini kitu kingine pia akasema M23 ilikuwa washiriki kwenye mazungumzo ya amani yaliyofanyika katika mji wa Nairobi, mazungumzo ya Nairobi au yeye ameyaita hivyo. Tunakumbuka juzi hapa rais wa Kenya William Ruto ambaye ni mwenyekiti wa East Africa Community ambaye aliitisha kikao cha dharura na marais wote, na rais wa Kongo aligoma kwenda. Rais Tshisekedi akasema mimi siwezi nikakaa meza moja pamoja na Paul Kagame, mimi sitaki mazungumzo sasa hivi, ni mwendo wa vita tu. Jambo ambalo watu wengi wamelitafsiri kwa sababu tukumbuke baba yake na Tshisekedi au mzee Tshisekedi mwenyewe sasa, maana huyu anaitwa Felix, baba yake alishiriki. Kwa sasa watu wasema, hii ni maoni ya watu kuwa inawezekana kuwa pia Wakongomani na wao hawamuelewi tena hata rais wao Tshisekedi, kwa sababu baba yake alishiriki kumkamata Patrice Lumumba na kumpeleka kwa Colonel Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendu wa Zabanga. Na tunakumbuka kuanzia pale basi Patrice Lumumba, mwana Afrika huyu, a popular leader hapa Afrika, ambaye angekuwepo na kama wasingemuua basi Kongo isingeyapitia haya inayoyapitia. Kwa hiyo baba yake na huyu ndo akawa amefanya nini? Amempeleka pale. Kwa hiyo haya sasa ndio mambo ambayo huyu mzee wetu wa Burundi pale Evariste Ndayishimiye anajaribu kuyaongea kuwa lazima asimamishwe, kwa sababu anasema sasa kwenye huu mkutano wa Nairobi ambao walikubaliana wakae pale na M23 wawaite ili wawape eneo moja tu ambalo eneo hili watakaa na kukubaliana, na anasema M23 walionyesha nia kabisa ya kukubali, lakini kabla Wakaingia tena kuanza kupigana. Kwa hiyo ndio maana sasa mzee Ndayishimiye amemlaumu sana mzee Paul Kagame kuwa, na akasema kuwa inabidi asimamishwe kwa haraka, astopishwe kwa haraka, vinginevyo ameanza kuleta vurugu Kongo, na atatoka Kongo aende akalete vurugu upande wa Burundi, atatoka Burundi aende tena eneo lingine akalete vurugu kama asiposimamishwa. Haya ni maneno ya rais huyu wa Burundi Evariste Ndayishimiye. Lakini SADC na wao pia wamekaa pia vile vile, kwa sababu hiki kinachoendelea, lawama zote ni Rwanda inaangushiwa. Lawama zote ni mzee Paul Kagame anaangushiwa kuwa huyu ndiye mfadhili wa haya makundi yanayoisumbua Kongo na kusababisha maafa na raia wengi kufa katika taifa hili la Kongo. Matokeo yake yako ni hivyo. Kwa hiyo na wao SADC pia wamekaa na wao wakasema mpango ni mmoja tu, twende tukamtoe Paul Kagame. Kwa hiyo ndio mambo yanavyoendelea. Lakini nikiendelea zaidi hapa sasa, tujaribu kuangalia wanaokua Mwafrika. Ni nani hasa yuko nyuma ya hii migogoro ya Kongo? Ni nani hasa yuko nyuma kwenye hizi damu za Wakongo zinazomwagika? Tunajua mwisho wa siku tukivua kinyago ambacho ndio kimekuwa kikitupiwa lawama, nyuma ya hii maski au nyuma ya hii maski ambayo ndio imekuwa yenyewe inaonekana kwa sababu ndio iko hapa mbele. Je, nyuma yake ya hii maski kuna nini? Yaani tuvue hii maski, nyuma yake kuna nini? Utakuja kugundua ni mambo yale yale ya mataifa makubwa ambao wanajidai kukemea mauaji yanayotokea Kongo, lakini wao ndio wafadhili wakubwa. Kwa sababu tukumbuke Kongo pale ilipo unaambiwa ina makundi kama 120 ya kigaidi. Na swali la kujiuliza, makundi haya yote ya kigaidi 120 yote yanasapotiwa na Rwanda? Utakuja kugundua hapana, makundi haya yanasapotiwa na nani? Makundi haya anayeyasapoti nyuma ya mgongo ni nani anayesapoti, kama sio mataifa makubwa ambayo yananufaika na utajiri wa Kongo, yananufaika na rasilimali za Kongo kwa ajili ya kuendesha mataifa yao. Ndio maana unakuta ndani ya Kongo kuna mpaka running way za ndege polini, msituni kuna running way za ndege. Ndege zinatoka kutokea huko nchi za magharibi, zinakuja, zinachukua mali, zinaleta bunduki. Kwa hiyo nyinyi muendelee kuuana. Sasa hii ndio maana nataka uweze kuelewa, kwa sababu wakoloni walikuwa na mipango mingi sana, na by the way mkoloni hawezi akaingia Afrika bila kumtumia Mwafrika. Ndio maana utagundua wazee wetu wote waliouawa walitumiwa wa Afrika wenzao. Hakukuwa na, sio eti mtu ametoka kule moja kwa moja hatumjui kaingia. No, ndani humu humu ya Afrika kuna watu ambao wanatumika vibaya, na hawa watu ndio wanaosababisha sasa haya maafa yanakuwa hayaendelei. Kwa hiyo Kongo imeanza tangu siku nyingi sana sana sana. Kongo hii kwa sababu ya utajiri wake, mnajua nikiongeaga hivyo watu wengi wananiambiaga wewe una mapenzi sana na Paul Kagame, ndio maana wakati mwingine unamtetea. Sio tu kumtetea, lakini kuna vitu vingine inabidi tuingie kwenye fact tuje kuziangalia. Kongo haijaanza kuteseka leo. Kongo imeanza kuteseka muda mrefu. Tena nadhani imeanza kuteseka, inawezekana hata huyo Paul Kagame labda alikuwa ni mtoto mdogo, yani kipindi hicho Kongo inateseka. Wakati Patrice Lumumba na uawa miaka 1960, naomba mniambie Paul Kagame alikuwa wapi? Sisemi kuwa kwa sababu mwingine anaweza kusema unasema Paul Kagame hafadhili M23. Mimi sijasema. Kama mataifa makubwa yamesema anafadhili, mimi nikatae, mimi ni nani? Lakini ninachokiongelea nasema, je, nyuma ya pazia kuna nini? Huku nyuma ya pazia, yani hivi vita vinavyoendelea katika mataifa yetu ya Afrika, sio Kongo tu peke yake. Tukumbuka kauli ya Ibrahim Traore aliyoiongea akasema, watoto wetu Kongo wanakufa, watoto wetu Somalia huko wanakufa, watoto wetu maeneo mengine wanakufa, na huo ukanda wa Afrika Magharibi watu wanakufa kwa sababu ya ugaidi unaoendelea ndani ya Afrika. Lakini hasa kwa hili la Kongo ndio imekuwa sasa Rwanda ndio amebeba lawama, hata kama kweli ana support lakini amebeba lawama. Sasa swali linakuwa, yani mimi naomba kujibiwa, kwa sababu kuna watu nawauliza, wachambuzi mbalimbali nawauliza, hawanipi majibu. Nasema sawa, tutakubaliana. M23 inabidi idhibitiwe, si ndio? Ikae mezani, Wasuluhishe, kwa sababu ni mgogoro mrefu. Hata ukisikiliza hotuba ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1996 Washington, wakati anaongea, utaelewa huu mgogoro umeanzia mbali sana, na ni wakoloni ndo waligawa haya maeneo. Na kugawa haya maeneo, unajua wao walikuwa hawajali. Ni kama aliongea Nyerere akasema, ni kama huku kwetu, unaona kama Tanzania huku ukanda wa kaskazini, hasa kwenye mkoa wa Arusha kuna Wamasai na Kenya kuna Wamasai. Sasa ukisema hawa waishi waende kwao, si unaelewa hicho kitu Nyerere alichokuwa anakiongea? Mimi najaribu kumkoti. Na akaongea upande pia ule wa kule Mtwara, na ni karibu na Msumbiji kule, unaona kuna Wamakonde wa Msumbiji, kuna Wamakonde wa Mtwara. Wamakonde wa Msumbiji wale ndio wao walitawaliwa na Wareno, Wamakonde wa huku Mtwara ndio wao walitawaliwa na Mjerumani, baadaye akaja Mwingereza. Kwa hiyo hivi unakuta ni mizizi imetokea chini ya ambayo hii mizizi aliwahi kuimba Justin Kalikawe, panapofuka moshi zima moto chini, huo moshi hautauona juu. Kwa tunahangaika na moshi huku, lakini ni kule ndani. Hii ni inamaanisha nini? Turudi pale Burkina Faso kwa mwamba Ibrahim Traore, uone anachodili nacho. Anadili na mizizi. Ndio maana ameondoa ushirikiano wa kidiplomasia na Ufaransa, kwa sababu anajua vurugu zote zinazoendelea, whether kuna mtu yeyote anatumika, lakini nyuma yake kuna Mfaransa. Hilo ndilo nataka kuliongea ndugu zanguni. Kwa hiyo hii ni jambo la muhimu sana kuweza kulijua, kwa sababu haya makundi Kongo, nchi ya Kongo ikiamua yenyewe kwa nia ya dhati kama alionayo Ibrahim Traore, hatutaona haya makundi ya kigaidi. Traore pale kulikuwa na makundi ya kigaidi hivi na ukanda huo wa Saheli hapo Burkina Faso, Mali, Niger, lakini wameweza kudhibiti kwa sababu waliamua kutokea ndani without caring ni nani anayefadhili haya makundi ya kigaidi mwenzao pale, lakini wao waliamua kudili na chanzo, chimbuko. Chimbuko ni nani? Chimbuko ni watu wa magharibi. Kwa nyuma ya hii migogoro yote ya Kongo, ndio maana nikasema ukitoa hicho kinyago, nyuma ya hicho kinyago nani yupo? Nyuma ya hiyo maski nani yupo nyuma ya hiyo maski? Kwa nini tusidili na huo mzizi kwanza tukaukata? Kwa hiyo Kongo kwa sababu ya utajiri wake imeanza miaka mingi sana, wakoloni wanaua watu kuanzia mwaka wa 1800 kule na 85. Mnakumbuka King Leopold wa pili ameingia Kongo akiwatumia Wakongomani kuua Wakongomani wenzao, alafu yeye anachota. Maana kipindi hicho kulikuwa na rasilimali za mpira, pembe za ndovu na dhahabu, alikuwa anachota. Kwa watu wamekuwa wakijichotea tu. Kwa niliongea wakati fulani nikasema hiyo miaka Kagame hakuwepo, lakini Kongo wakaendelea kuiloot, umeona, wakaendelea kuifanyia looting. Sasa ni mambo ya namna hiyo. Kwa mimi sijali yeyote anayetumika katika hili, lakini je, nyuma ya kuna nini? Maana ndo maana nikasema tukiondoa hiyo maski, nyuma ya hii maski kuna nini huku nyuma? Ndio tudili na huyo mtu haswa haswa. Asanteni sana wanaokuwa Mwafrika, mtanisamehe kama nimekuwa niko tofauti na vile watu wanavyotaka labda wangetarajia niweze kuongea. Asanteni sana.